Malaika waimba wakisifu Mwana Kondoo wa Mungu amefufuka kwa nguvu za ajabu. Tangazeni habari za ushindi. Sikieni malaika waimba wakisifu Mwana Kondoo wa Mungu amefufuka kwa nguvu za ajabu. Tangazeni habari za ushindi. Vukeni, vukeni bahari, mpeleke neno. Safarini imbeni, sifuni Mwana Kondoo, pandeni, mpande milima, popote mupite, mupeleke habari za ushindi wa Yesu.
Imana yacu yadukunze
Turuta byose,
turuta byose, urukundo rw'Imana yacu ruruta byose, ruruta byose, ruruta byose, urukundo rw'Imana yacu ruruta byose.
Mwami Mana yanje,
Uri Mana nziza cyane, iyo nitegereje ibintu byose waremye, igitangaza biraruta ubwenge bw'abantu bose bo mu isi. Mwami Mana yanjye, uri Mana nziza cyane,
iyo nitegereje
ibintu byose waremye, igitangaza biraruta ubwenge bw'abantu bose bo mu isi. Waremye umuntu mu ishusho
yawe Mana, waremye
imisozi n'ibibaya, waremye ibikoko byo mu ishyamba, Mana waremye
inyoni zo mu kirere,
amazi meza aratemba ku misozi, amazi meza aratemba ku misozi,
amashurwe arasha
neza, amashurwe arashaje neza, ruruta byose,
urukundo ruruta byose,
urukundo rw'Imana yacu ruruta byose, ruruta byose,
ruruta byose, urukundo
rw'Imana yacu ruruta byose.
Waremye inyenyeri n'ukwezi, Mana waragaritse ijuru atangiki. Waremye ibiyaga ubyuzuza amafi, waremye ibiyaga ubyuzuza amafi, ibiti n'ibyatsi biraguhimbaza.
Ruruta vyose.
Tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Tuzivae silaha zote za Mungu Baba wa mbinguni,
ili tuweze kuzipinga hila za kishetani, ili tuweze kuzipinga hila za kishetani. Shetani ananguruma kama simba akitafuta mtu ameze, hasa wa Kristo. Ameona siku zake ni karibu, ndiyo maana amesimama nalo jeshi lake lote.
Ameleta vitu vya kutisha ili apotoshe wengi waanguke katika dhambi, ili siku moja wahukumiwe naye jehanamu, moto wa milele.
Ili siku moja
Ili siku moja wahukumiwe naye jehanamu, moto wa milele.
jehanamu, Ili siku moja
Ili siku moja wahukumiwe naye jehanamu,
jehanamu, moto wa milele.
Leo watu wengi wamechanganyikiwa kwa kuzipata anasa za ulimwengu. Ni huzuni sana kuona wadada wengi wavalia suruali za wanaume viunoni mwao, wakisifu kwamba hicho ndicho kisasa. Mpendwa, fahamu hayo yote yatapita. Wakisifu kwamba hicho ndicho kisasa. Mpendwa, fahamu hayo yote yatapita. Wakisifu kwamba hicho ndicho kisasa. Mpendwa, fahamu hayo yote yatapita. Wakisifu kwamba hicho ndicho kisasa. Mpendwa, fahamu hayo yote yatapita. Wanaume nao waacha wake zao, waliounga ndoa nao waambatana na makahaba. Pesa zao zote makahaba wanaziteka, na watoto wao nyumbani wateseka na njaa. Msiporekebisha hizo njia zenu, haraka sana mtakufa na ukimwi. Msiporekebisha hizo njia zenu, haraka sana mtakufa na ukimwi. Msiporekebisha hizo njia zenu, haraka sana mtakufa na ukimwi. Msiporekebisha hizo njia zenu, haraka sana mtakufa na ukimwi. Tumkatae mwovu shetani na mambo yake yote, tukizivaa silaha za Mungu Baba. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wakuu wa giza na mapepo wabaya katika ulimwengu huu wa roho. Ipokeeni chapeo na upanga wa Roho ni neno la Mungu. Zaidi ya yote twaeni ngao ya imani ya kuzima mishale ya shetani.
Hawezi kamwe sahau kila aliyeiweka hazina yake humo. Tujiwekee hazina zetu mbinguni, kunako ghala huko lisiloharibisha. Mlinzi wa ghala hilo hawezi kamwe sahau kila aliyeiweka hazina yake humo. Mbegu zilizopandwa kwenye udongo mzuri humea vizuri, kila apitaye hushuhudia. Bali zilizopandwa kwenye udongo mbaya zote huharibika, haziwezi kamwe kutoa matunda. Mbegu zilizopandwa kwenye udongo mzuri humea vizuri, kila apitaye hushuhudia. Bali zilizopandwa kwenye udongo mbaya zote huharibika, haziwezi kamwe kutoa matunda. Yesu Kristo anakuja na ujira wake kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Yesu Kristo anakuja na ujira wake kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha na shangwe siku hiyo. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha na shangwe siku hiyo. Watumishi wa Mungu waliotuletea Injili walizifanya kazi za Mungu kwa bidii. Mbegu walio ipanda hapa kwetu Ruyigi ilimea vizuri, sasa yaenea Afrika nzima. Matunda ya mbegu hiyo nzuri walioipanda ni umati huu wa watakatifu wake Mungu. Matunda ya mbegu hiyo nzuri walioipanda ni hawa watumishi mnaowaona hapa leo. Matunda ya mbegu hiyo nzuri walioipanda ni umati huu wa watakatifu wake Mungu. Matunda ya mbegu hiyo nzuri walioipanda ni hawa watumishi mnaowaona hapa leo. Yesu Kristo anakuja na ujira wake kumlipa kila mtu sawa na kazi